Mimi nilikuwa napenda nikipokea wageni pale, kulikuwa na wale simba wale. Lazima kila mgeni pale awaangalie wale simba, na hasa wageni wa nje walikuwa hawakuzoea, kwa sababu huyu ndio simba, kumbe yuko hivi, yuko hivi. Anamwangalia kidogo, anaingia ndani, ndio anaenda kukutana na rais. Lakini pia vile vyumba, Ikulu kwa kweli tumeiheshimisha, ina vyumba mahususi vya kuapisha, ina vyumba ambavyo wanakutana na viongozi wawili, ina vyumba vya chakula. Nadhani Ikulu yetu ni mmoja ambavyo ni ikulu bora sana, afu ukafanyika ukarabati mkubwa sana, ambapo hata juzi nilivyokuwepo nimeona bado sura ya Ikulu. Nimefurahi kwamba nyinyi mlokuja baada yetu mmeendelea kuitunza na kuiwekea heshima. Ni heshima kubwa kuambiwa ufanye kazi na rais, rais kama kiongozi wa nchi. Lakini nilifurahi zaidi kufanya kazi na Rais Mkapa, mtu ambaye alikuwa ni makini sana katika kazi, alitulea na alikuwa ni mtu ambaye kwenye kazi hana masiara, lakini ukikaa naye pembeni alikuwa anapenda kutufundisha na alikuwa anatukumbusha kila siku kwamba mjue mpo kwenye sehemu takatifu, mnahudumia wananchi, wananchi wanaotegemea nyinyi. Kwa hiyo alitujenga kwenye kutambua majukumu yetu, kujitolea pale. Kwa kweli kufanya kazi Ikulu ndio ile unasikia 24/7. Yaani hakuna siku ambapo unasema mimi unajua napumzika. Upangiwi muda, wewe mwenyewe huwezi kuondoka mpaka umalize shughuli zako. Hakuna Jumapili, hakuna nini. Na ni kazi ambayo inamjenga ofisa wote kwa upana wake kusema kweli. Ndio.